He, watu wa Mungu, saseni mko poa? I hope mnaendelea vizuri, but kuna kitu tu mimi ningependa kuwauliza. Mmeweza kuona hii deliverance ambayo inafanywa na one bishop ambaye sitaki kutaja jina yake. Mkienda kwa TikTok mtamuona, ama mkikuja kwa video mtaweza kumuona. Amekuwa akitrend vibaya sana. This ni tabia zingine ambazo ni chafu, zinaharibu kanisa la Bwana, zinapatia watumishi wa Mungu majina mabaya, kwa sababu wewe unasema wewe ni bishop, sijui umemwagiliwa mafuta gani, lakini hii mafuta ya kushikashika wanawake sehemu za siri, sehemu zao za siri unacheza nazo kama ni ai, hii sio deliverance. Hapa hakuna deliverance. Sijui kama mmeweza kuona what is happening katika hii video ambayo ina trend ya huyu bishop ambaye ako kwa TikTok. Aliweza kufanya deliverance akirecord. We are bringing a video leo in about eight, in the next 2 hours. So Kenyan times around 10 and the UK time around 2 hours before then. So Kenyan time itakuwa around 10 p.m. So yes, that is when tutaleta hiyo video. It's recorded, it will be premiering around 10 p.m. Kenyan times. Tafadhali kuja uone hiyo video na usikie vile sisi tunataka kuongea kuhusu familia, because hatuwezi kuruhusu familia zikuwe zinachafuliwa namna hii. Hauwezi kuchafua mwanamke namna hii wewe ukiwa mwanaume, unamshikashika sehemu zake za siri na mafuta, unacheza na nyonyoo, tabia mbaya watu wa Mungu. Mmeona hii video? Why? Mbona shetani anajaribu kuwachafua kanisa la Mungu? Mbona shetani anajaribu kuja kuchafua familia? Ni kwa nini watu wanakuja in disguise eti yeye mtu umetumwa na Mungu? Hakuna Mungu anaweza fanya kazi mambo kama hayo. Tafadhali I invite you to watch our video. Ita premiere probably, mtaona tutaweka time ya kupremiere very shortly, but I think Kenyan time itakuwa ni saa 4 ya usiku. Therefore and around the UK, and I think around saa 1 hapo, but just check on, ensure tafadhali your notification bell is on ili uweze kujulishwa. But hii ni tabia mbaya. Haufai wewe kama mwanaume, hata kama wewe ni bishop umemwagiliwa mafuta kutoka Jerusalem ama sijui mbinguni gani, haufai kwenda kushikashika bibi ya mtu. Sijui kama huyu ni bibi ya mtu ama ni just a woman. Nafikiri ni just a woman. I pray hakuna mwanaume ako na bibi kama huyu, maanake huyu ni bibi ambaye anasema katika hiyo video, anasema mambo machafu ya kwamba alijaribu kwenda kuharibu nyumba ya bibi mtu mwingine. She was so jealous about somebody's husband, akaenda kwa waganga aende achafue. Ai guys, sitaki kuongea sana, but hiyo video ina premiere, tumefanya in details. But watu wa Mungu, what is happening nowadays ni lazima tujichunge. Mambo ni baya, ni kubaya watu wangu, kumedhoka, ni kunoma sana. It's sad. Na hii mambo ambaye ni ya hawa watumishi wa Mungu ambaye wanasema wao ni watumishi wa Mungu, yameandikwa katika Biblia. Watakuja watu ambaye wanajifanya ni watumishi wa Mungu, lakini watakuwa ni mwitu, ni umbwa mwitu. This is ndani ya Biblia. End times ndizo hizi ziko hapa sasa, ya kwamba kutakuja watu ambaye watajifanya they are sheep ama lamb, lakini they are actually wolves. Watakuwa wamejificha ndani ya kondoo, ngozi ya kondoo, but wao ni umbwa mwitu. This is what is happening here. Hauwezi kwenda uchezee sehemu za siri za mwanamke, unampaka mafuta kwa mapaja, unaenda unafanya mwanamke wa watu wafike sehemu nyingine ambaye ni haieleweki. This is not acceptable. Sisi tunasimama na familia na watoto, and I think it's bad to behave like this, because tunafanya watu wafikirie kanisa ni chafu, tunafanya watu wachukie neno la Mungu, tunafanya watu waseme mapastors na mabishop na maapostles na wale wengine wote ni watu ambaye wana tabia mbaya, but sio wote, ni watu, ni mtu kama huyu ambaye anajiita huyu bishop, sitaki kumtaja jina yake, ambaye anajifanya yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini ila hali kama hizi ndio zile tabia anafanya, tunamjua na matunda yake. Wewe ni bishop wa mafuta ya kunyonyo, wewe ni bishop wa kwenda kumoya nyodo cia tumia, wewe ni bishop wa kwenda kucheza na nyonyo za wanawake, wewe ni bishop unaenda kutoa mapepo za manyonyo. Kwani hakuna mapepo zinaweza kutolewa kwa kichwa ama kwa miguu ama kwa shingo? Mbona hazitolewi kwa mikono hizi mapepo? Zinatolewa kwa mapaja na huko chini ndani ya sehemu za siri za mwanamke. Huko ndiko unaenda mpaka tunaona mwanamke vile anajikunja vile umefanya na mikono yako. No. Kanisa la Bwana limechafuliwa na hatutaki Kuna watumishi wa Mungu ambaye wameitwa na wanafanya kazi mzuri. Mungu anafanya kazi pamoja na wao. Watu kama hao wanakuja kuharibu jina la kanisa, wanakuja kuharibu jina ya neno la Mungu. It's bad. Tafadhali msisahau kulog in in the next video that is coming in about 2 hours or so. Ensure your notification bell is on. Mkuja hapo tuongee. But hii ni kionjo wa kuwaonesha what is happening. I will see you guys ndani ya hiyo video ambayo inakuja. God bless. And please msahau kusubscribe.